Mi niwaulize watu wa Nyeri, si tuko na vijana wengi tumepeleka kwa TVET? Si vijana wengi tumepeleka kwa TVET? Si vijana wengi wako kwa VCT? Sasa nauliza nyinyi, ati tunaenda kuagiza kitanda ati kutoka Marekani, ati kutoka China? Kwani kitanda hii inahitaji science kiasi gani? Kutengeneza kitanda si ni mbao na randa na msumeno na nyundo na mawe na msumari? Si kitanda iko tayari? Hata ule jamaa, mimi nauliza nyinyi, hiyo kitanda nimesema hakuna kitanda tena itaagizwa kutoka Ulaya ama kutoka China. Kitanda hawa vijana watatengeneza, na kama mtu hataki kulala kwa kitanda imetengeneza na hawa vijana, hata chini anaweza kulala, no problem. Ama namna gani, watu wa Nyeri? Tuko pamoja? Kwani usingizi haiwezi kutoka ati hujalala kitanda imetoka Marekani? Ah, hiyo ni upuzi. Sijui kama tunaelewana. So we are saying we are never going to import the things we can produce in Kenya. We have enough young people. We cannot continue to export our jobs. We cannot continue to export opportunity. We must seize every opportunity, work with the talent we have, work with the expertise we have, so that we can grow our economy, we can create jobs, we can create wealth, we can get rid of poverty, and we can have a prosperous nation. Watu wa Nyeri, tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tutashirikiana na hiyo kazi. Tumekubaliana twende hiyo barabara. Vile vile nimemwambia huyu Bwana Mathenge, huyu mbunge wetu wa Nyeri Town, vile tumeambia Wakenya wabunge wote, sawa, vile tumeambia wabunge wote, sasa tuko na nafasi ya ICT jobs, digital jobs. Nimeenda Marekani, wametuahidi digital jobs. Rais wa kutoka Ujerumani alikuwa hapa, tumekubaliana na yeye, wanahitaji wa vijana 400,000 watakaofanya kazi katika kampuni za kule Ujerumani. Rais wa kutoka Singapore alikuwa hapa. Prime Minister wa kutoka Norway alikuwa hapa. Rais hata ule wa Marekani ako njiani. King wa kutoka kule hapa UK ako njiani. Na wote tumekubaliana they have opportunities for our young people. And that is why we are saying we are going to expand digital jobs in Kenya. Vijana wa hapa, vijana muko tayari? Vijana muko tayari? Watu vijana wa Nyeri muko tayari? Nimesema mimi narudi hapa Nyeri before the end of the year kuja kuanzisha mpango wa affordable housing. Hapa Nyeri tunaanza phase 1 na nyumba 10,000 hapa Nyeri ya affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Na tunahitaji vijana 30,000 watakaofanya hiyo kazi. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wera ni wera. Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi vijana wa Nyeri ni wale wa kuchagua jembe? Si ile kazi iko tutafanya? Kama ni ya ICT si mtafanya? Kama ni kwa affordable housing si mtafanya? Pia tumekubaliana na Kahiga, tunajenga County Aggregation and Industrial Park hapa Nyeri. Tumeweka milioni 500. Ile mazao yetu yote ya hapa Nyeri, we want to do processing, we want to do value addition, we want to do storage, we want to have cold storage. Now we want to do a proper marketing structure so that we make sure that we can export what we can produce. Watu wa Nyeri muko tayari? Watu wa Nyeri muko tayari?